Kwenye maisha ya mahusiano hakuna kitu kinaweza kuwapotezea mwelekeo au direction kama kitu ambacho Manyanya kakifanya. Mati ameyatoa mashtaka yake kuwa ametupa vyakula mara kadhaa kwa situation ya Manyanya kukosa kuvila, si ndio? Ila kabla sijachimba sentence hii kwa kina, nirudi kwenye pointi ya mwanzo. Siku zote mwanamke huhitaji muda na taarifa. Yaani hata kama mwanaume umetoka kazini umechoka, mkeo unapaswa kumpatia muda wa kuketi naye walau masaa mawili, mjadili namna maisha yanaenda, kwa sababu kipindi haupo kuna mengi ambayo yamemface. Sio umetoka kazini unafika unakula then sure kuona mpira, mwenzako anakusemesha, unamjibu as una mambo kibao kichwani na hauna muda naye. Hiyo ni mbaya sana. Pili, kipengele cha taarifa, tumeona Mati akilaumu kuhusu kutupa chakula. Nadhani jambo ambalo Manyanya alipaswa ni kumpa taarifa Mati kuwa leo mchana nitachelewa, sitaweza kula chakula, ama kumetokea emergency nitakula usiku. And kuhusu issue ya taarifa, si kwa upande wa mwanaume kutoa taarifa, hapana. Yafaa kwa pande zote kupeana taarifa punde kukiwa na mabadiliko kwenye kitu fulani. Hivyo ukitaka mahusiano yako ya dumu, fuata mambo hayo katika kukuza na kuboresha maelewano kwenye uhusiano wako au kwenye mapenzi mlionayo. Ila katika hili nimepata mashaka sana. Mati amesema Manyanya amekuwa akichelewa kupata chakula na sio mara moja bali ni mara kadhaa. Je, ni sahihi kwamba Manyanya yupo na mtu mwingine au yupo na Mati pamoja na Vai peke yake? Hilo nalo ni jambo la msingi sana, unaweza kulichukulia poa, ila hii sentensi ya Mati hapo mbele inaweza kuibua mambo fulani ukasema Timothy aliwahi kuninasisha vitu kwenye hard nikalisahau. Anyway, hakuna kitu nilikuwa na ngoja kutoka kwa Cindy kama kuomba talaka, ila kipindi amekaa anatafakari hapa kwenye godoro alionekana analia na huku anacheka. Sasa najiuliza kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Haitoshi, punde baada ya kumwambia Chapombe anataka talaka, alitoka nje na kurejea kuibeba simu haraka sana. Kuna nini hapo? Kwa nini asingeiacha phone hiyo ama simu hiyo? Basi kutakuwa kuna mawasiliano ambayo anayafanya na mtu. Hapa nimepata mashaka sana, huenda Cindy wameyajenga na Church Boy kisha wamerudiana, ama akawa ameyajenga na Mr. Sharubu za Paka ambaye anachepuka na viajuza ili aweze kukaa naye waendelee kuishi. Na pia nauona mgogoro mzito kati ya Cindy na Vai. Unajua ni kwa nini? Nitakujuza hapo mbele, just keep it on mind. Japo uwezekano wa Cindy kuweza kurudiana na Church Boy sina hakika sana, kwa hilo hebu liweke kwenye concept ndogo, kwa sababu kama ndivyo basi mambo itakuwa ni mazito. Labda sentensi zake za kusema anataka kuishi mbali na Chapombe ziwe sahihi, kwa maana habaki peke yake na asiwe na mtu mwingine. Ila Chapombe anaenda kujuta sana, labda kama atampata mama mlevi ili wakae pamoja, wauze pombe, walewe pombe pamoja, wapendane kisa pombe. Haitoshi, Mr. Boda kafanikisha kuinasa pisi 50,000, sio pesa ndogo. Leo atajuta, na hapo unaweza kuwa mwanzo wa mahusiano au iwe mwanzo na mwisho wa mahusiano yao, maana lengo la Boda ni kupata fidia ya pesa kisha kuepa. Otherwise kutokee maajabu humo ndani kisha wapeane miahadi ya kuoana, hii itakuwa safi sana. Lakini kulingana na ujumbe wa hapa, lazima Boda amchepuke kipini kisha aepe. Perfect. Yafuatayo nilikujuza na leo una enjoy, ngoja nikukumbushe. Moja, Mr. Boda kufanikiwa kumchepuka kipini na leo malango yamefunguliwa na kila mtu yupo ndani, kinaeleweka. Pili, Cindy kudai talaka na hatimaye yupo kuzidai na kuhakikisha kwamba anazipata aondoke. Je, yu aenda wapi? Kama ana mpango wa kwenda kuishi mbali na Chapombe, vipi kuhusu mkopo wake aliokopa? Japo sina hakika kama kachukua mkopo, ila ile siku amerejea na kuona ndani patupu, hakuna gesi wala godoro, huenda aliupata mkopo huo. Chapombe yupo kuona moto, atalipa nini endapo akaachwa na kuuza vitu vyote na deni la mkopo likamfikia? Haitoshi, Cindy alisema kama wataachana maana yake watagawana vyombo. Je, Chapombe ana kitu gani zaidi ya kikopo ambacho kila siku hubebea pombe? Then majaribio ya kujua kwa upande wa Vai bado yanagonga mwamba, au tuseme yamegonga mwamba, ila kitakachomuumiza Manyanya ni pale ambapo Vai ataamua kutafuta mwanaume mwingine, na ni nani huyo kama sio Mr. Sharubu za Paka anayechepuka na viajuza? Na itakuwa ni tamu sana kama Vai akachepuka Alafu Manyanya akawa anafahamu, akawaona na asijutie mahusiano yao na kuwapongeza kwa na safari njema kwenye maisha. Hapo lazima Vai akili zitamsogea na atawaza kwamba huyu mwanaume huenda na plani nzito ya kuuteka ubongo wangu na kuusurubisha ipasavyo. Excellent. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa series ama matukio yaliyopo humu ndani. Hivyo unachopaswa kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi. So far uelewe kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Binafsi niwe mkweli, Vai kwa mateso anayoyapitia yanamfaa sana, tena ikiwezekana Manyanya asionekane ndani ya kipindi cha miezi 6. Vice ndiye huyu ambaye akisafiri akirudi huwa anadai amechoka sana na hana hamu ya tendo na mume wake mpaka apate hamu ama aamue kwamba leo Manyanya tunaweza kulala, si ndio? Na ndiye huyu Vai ambaye huwa anamlaza nje mume wake. Sasa utaisoma namba. Utaamua kuishi peke yako, uwe kama Bikira Mariamu au awe kama Yesu ahubiri Injili mataifa yaokoke. Muda huo sijapata kutambua Catherine alikuwa wapi na kufanya nini, ila hii tabia kuanza kujibebisha kwa Mati na kusema kwamba anataka aanze kupika ili mume wake aweze kula, sidhani kama ipo sawa. Huenda ikaja kuzua migogoro ama matatizo fulani pindi kukatokea shida. Sijui Cindy anataka kwenda wapi, ila hebu nikudunge maswali kadhaa. Unahisi Manyanya yupo na mwanamke mwingine zaidi ya Mati na Vai? Na upi mpango wa Catherine? Mbona kama akatoka kwa mganga? Hizi harakati zake naziona kwa jicho kali sana. Vai kwa mateso ambayo anayapitia, unamshauri nini katika kipindi chake cha majuto? Aendelee kujihubiria neno au afanyeje? Kwa sababu aliharibu ndoa kwa ulimi wake na sasa anajitahidi kujenga kwa neno la Mungu ili ndoa ikae sawa, na matendo wala sidhani kama kabadilisha. Je, ni sahihi? Maana akasema game ambayo kaicheza na Manyanya ameshindwa. Muda huo Mr. Boda waona anaenda kumuoa Kipini kama alivyokusudia hapo awali, ama anamchepuka na kumwacha? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, haeleweki, wakati sehemu ya kuedit au kuhariri ipo owe, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.